Yesu anarudi tena.
Amen.
Amini usiamini, lakini yuaja na mawingu. Amini usiamini, Yesu anakuja tena. Heri yako uliyokoka, akija una nafasi ya kuondoka naye. Heri yako utakayokoka leo, akija utaondoka pamoja naye.
Amen.
Nini kimetokea? Yesu akasema, sikilizeni. Nyakati hizo kutakuwa na mambo mengi yatakayojitokeza, lakini ninyi nataka niwafunde, na hapa leo nataka tufundane kwa habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Yesu anasema yako mambo mtakayoyaona, yako mambo mtakayoyasikia. Mtakapokuwa mnayaona hayo, jueni kwamba siko mbali sana. Hizo ni dalili. Ninyi ni Watanzania, tena mko barabarani hapa, mnajuaga misafara ya wakuu wa nchi. Wakuu wa nchi wanaposafiri huwa hapandi gari la mbele, huwa hapandi gari la mbele. Yuko wapi? Yuko Iringa. Huku tunaanza kupewa taarifa, tunaanza kupaki magari pembeni, wanaanza kusafisha njia kwamba mheshimiwa anakuja, yuko Iringa. Maandalizi Makambako, wanabloko njia Makambako, wanazuia magari Makambako, wanaacha barabara wazi Makambako. Tunapoona namna ile tunajua hayuko mbali, yuko njiani anakuja. Zamani ilikuwa yanatangulia mapikipiki. Ukiona mapikipiki na wale wenye mavazi meupe, tunajua ni taarifa. Hayumo miongoni mwa mapikipiki, lakini kuna anakuja. Hayumo kwenye ule msafara wa pikipiki, lakini yuko njiani anakuja. Wenye akili wanaanza kukaa sawa, wanakaa sawa sawa. Tukiona mapikipiki inakuja misafara mingine, yatakuja na mengine, kuna mambo yanatangulia mbele. Ile ni protocol ya mbinguni, wameikopi kwenye Biblia. Maana hata Yesu ujio wake atakuja kwa staili ile ile.
Amen.
Kuna mambo yatatangulia. Anasema mtasikia tetesi za vita. Ujio wangu utaambatana, utangulizi wangu, watengeneza njia, wasafisha barabara. Mtasikia tetesi za vita. Hizo sina muda wa kulielezea, hakuna asiyejua leo, maana hizo ndio taarifa za habari. Zamani kwenye vyombo vya habari ukifungulia, wakati ule inaitwa RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam. Ukisikiliza taarifa ya habari utasikia kijiji cha Ujamaa Twangu wamenunua trekta la kijiji. Kijiji cha Ujamaa Idofi wamejenga dispensary. Kijiji cha Ujamaa Mtwila wamejenga darasa la wanafunzi. Kijiji cha Ujamaa. Hiyo ilikuwa ndio taarifa ya habari ya radio RTD, wanatangaza maendeleo. Leo fungulia vyombo vya habari, utasikia mitutu, utasikia vita, utasikia wanauana, utasikia wanapigana. Wanaokwenda na maandiko tunajua hayuko mbali, Yesu kakaribia. Ama rabosaka. Leo sio tetesi hizi tunaziona, haya tunayashuhudia, haya tunayaona kwa macho, hata siye na macho masikio yanasikia.
Ndio. Amen.
Hakuna leo taarifa ya kujenga shule, hakuna leo taarifa ya kununua trekta la kijiji. Taarifa ya habari ni vita. Utasikia Palestina, utasikia Somalia, utasikia Sudani, utasikia Kenya maandamano, unasikia Rwanda maandamano, utasikia Wanyamulenge, utasikia. Hayo ndio mambo wanaokwenda na maandiko. Tunajua alisema mtakapoona hayo jueni siko mbali, lakini najiandaa kuondoka.
Amen.
Ndio. Ndio. Mama nani, si unajua anachoongea? Yesu anasema mtasikia, mtaona taarifa za njaa mahali mahali, mtasikia taarifa za njaa. Anaposema njaa hamaanishi mtalima mahindi yasiote, hamaanishi utalima maharage yakagoma kuota. Mahindi yataendelea kuota, maharage yataendelea kuota. Anachokizungumza hapo ni mtikisiko wa uchumi duniani.
Amen.
Uchumi wa dunia utatikiswa.
Zamani ninyi mnajua, ukisema uchumi umeyumba, wanazungumza bara la Afrika, wanazungumza Afrika wanaposema uchumi umeyumba. Leo wimbo wa uchumi tangu Amerika mpaka mataifa machanga, wote wimbo ni mmoja: uchumi umetikisika, uchumi hauko sawa, uchumi umesheki. Tunaokwenda na maandiko tunajua hizo ni taarifa, hayuko mbali, kakaribia kuja.
Amen.
Ndio. Utakwenda kulima. Zamani walikuwa wanalima watu, hahitaji kuweka mbolea, ukilima imeisha. Leo anapozungumza njaa, kalime huna mbolea, panda uone kama utavuna. Ukipata migagi shukuru Mungu. Weka pande bila mbolea, ukivuna migagi shukuru Mungu. Ardhi imechoka, haina uwezo tena. Ili uvune lazima uweke mbolea, lazima uweke mbolea. Mbolea mfuko 140,000. 140,000 wewe hata wakikuuza wewe na watoto wako huna. Automatically njaa iko ndani. Nguvu unazo, lakini ulime huna mbolea, huwezi ukavuna, huwezi ukavuna. Zamani walilima bure. Anapozungumza njaa hamaanisha vitaota, vitendea kazi watu hawana, mpaka serikali imeingilia kati, imeleta mbolea ya ruzuku. Imejua watu hawa hawana nguvu hiyo, imejua watu hawa hawana uwezo huo. Nataka nikwambie, tunaokwenda na maandiko tunajua hayuko mbali, amekaribia, hayuko mbali, yuko karibu kurudi. Changamka uliokoka, usizubae. Baba yetu hayuko mbali, mfalme amekaribia kurudi.